Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo imekusaidia, imewasaidia wengi unaowafahamu na usiowafahamu, na sasa tunaendelea kuwa familia kubwa. Nikushukuru sana kwa sababu ya kuwa mmoja wapo wa wanafamilia hawa. Kama ni mara ya kwanza, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata notification ya kila wakati tuna upload video mpya. Tuna upload mara mbili kwa wiki na tuna mpango wa kuongeza ili uweze kupata masomo mengi sana. Ni bure, mwambie rafiki yako na yule na yule mwingine ili aweze kuja na kusubscribe. Na ukiona kuna kitu ambacho umejifunza kizuri, mwambie aje akiangalia au share naye link hii, lakini umkumbushe kusubscribe ili naye aweze kuwa mwanafunzi wa kudumu katika channel hii ambayo inazungumza mambo katika maeneo matano ya maisha, mambo yanayohusu ndoa, familia, mahusiano, malezi pamoja na maendeleo yako binafsi. Sasa leo nitakufundisha topic ambayo inahusu malezi, mapenzi au mahusiano 100%. Dalili tatu ya kwamba umeshazama kwenye penzi bila wewe kujua. Sasa hii inahusu wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Nimekutana na vijana wengi wa kike kwa wa kiume ambao wananieleza circumstance anayopitia, na unajua kabisa huyu kashaingia kwenye penzi, lakini yeye bado anasema bado, yani bado sio sana, lakini kabisa kashaingia kwenye penzi. Kwa nini hajiamini kama ameshaingia au bado hajaingia, amezama au hajazama? Kwa sababu hajui criteria au sababu au vitu vya kuangalia ili ujigundue kama umeshazama. Sasa leo natamani nikupe vitu vitatu au dalili tatu ya kwamba kiukweli ushazama, yani you are into it kabisa, umezama. Jambo la kwanza, unakuwa na kiu ya kumpa muda huyo mtu, huyo kaka au huyo dada. Yaani unapokaa naye, unapopiga naye story, unatamani muda usiende. Na yamkini huangalie hata simu, yamkini huangalie hata saa, yamkini unaweka simu yako pembeni, yamkini unaweka silent au kwenye flight mode kwa sababu hutaki kuwa interrupted ukiwa naye. Huangalii muda hata usiku uje, unafurahia tu, na kidogo unaona muda umekwenda sana, jamani, mbona tusipate muda? Basi tuweke tena appointment Jumamosi uje au Jumapili uje au Jumamosi nije au Jumapili nije. Why? Because the time is not enough. Ukiona hiyo dalili ipo, ujue umezama au ndio unazama hivyo kwenye penzi hata pasipo wewe kujua. Dalili ya pili, unakuwa na kiu ya kushare naye mambo personal. Unaongea naye alafu unamwambia naomba usimwambie mtu kwa sababu hili ni jambo kati ya mimi na wewe. Hata wazazi wangu hawajui, hata ndugu yangu hajui. Unamwambia mambo personal ya maisha yako, unamwambia mambo personal ya plani yako, unamshirikisha mambo vitu ambavyo unatamani akusaidie, lakini vitu ambavyo hujawahi kumwambia mtu mwingine akusaidie. Unamwomba ushauri kwenye vitu ambavyo hujawahi kumwomba ushauri mtu mwingine. Unaona kabisa kwamba vitu vyako binafsi viko safe kwake, maisha yako binafsi yako salama kwake, mambo yako binafsi yako okay kwake, yeye akijua sio shida, ingawa akimwambia mtu mwingine ndio shida. Ujue umezama. You are into it, my dear sister or my dear brother, uko kwenye penzi. Kwa kuwa makini sana usije ukaharibu atmosphere. Jambo la tatu na la mwisho, au dalili ya tatu na ya mwisho, unasukumwa kumpa priority. Una issue fulani, taarifa fulani unataka kushare, unataka yeye awe wa kwanza kujua. Na unamwambia nimekwambia wewe kabla ya watu wengine. Nimeona wewe ndio wa kwanza kutaka kujua. Umeona kitu ambacho unatamani kushare, hata ni kitu cha ni joke fulani au daku fulani kwenye simu, wewe ndio wa kwanza kutaka kumwambia. Kwa nini? Kwa sababu ndio priority yako ya kwanza. Una taarifa chungu ya maisha yako, msiba, majukumu au kitu kimetokea katika masomo yako, unatamani kumwambia mtu wa kwanza, moyo wako upone, yeye ndio wa kwanza kumwambia, nimeona ni share na wewe hii taarifa kabla sijawaambia watu wengine. Na wakati mnaongea anaweza kukuuliza nani mwingine anajua, unamwambia hakuna mtu anajua, nimekwambia wewe kwanza, labda wewe ndio umeniambia, uniashauri nimwambie nani mwingine. Once you see the level and ability to prioritize that person, kumpa kipaumbele katika mambo yako mengi, ujue umezama au unazama kwenye penzi. Hizi ni dalili tatu zitakusaidia ili uanze kujipanga kwamba niko kwenye penzi, so what should I do? Ziko video nyingine nyingi zaidi ya 200, 250 zinazohusu mambo hayo katika channel hii, zitakusaidia kuwa bora zaidi na kuboresha mahusiano yako ili yabaki tofauti na yalivyokuwa huko nyuma au yale yoyote ambayo umewahi kuwa nayo huko nyuma. Naitwa Dr. Chris Mauki.